Vya korona vikizidi kuongezeka humu nchini, Wakenya wengi wameonekana kupuuza masharti ya kujikinga na virusi hivyo, licha ya serikali kuwa halijatoa masharti hayo kabisa. Kuna kikundi kingine cha Wakenya ambao wanasema kuwa kuongezeka kwa visa vya korona huenda ikahatarisha maisha yao, hivyo basi hawana budi kujikinga. Senge Susi na mengi zaidi.
Visa vya korona vimezidi kupanda humu nchini. Hapo jana takriban Wakenya 460 waliripotiwa kuwa na virusi hivi hatari vya korona. Leo hii tuko katika jiji kuu la Nairobi kutathmini ni mikakati ipi ambayo Wakenya wanaweka ili kujilinda. Ni katika pitapita zetu katika jiji kuu, Wakenya wakiwa katika shughuli zao za siku. Ilikuwa nadra kupatana na wale walikuwa wamevalia barakoa, taswira ikiwa ni takriban mtu mmoja tu kati ya watu 10. Kikundi kimoja cha wale tuliozungumza nao walisema kuwa ni muhimu kuvalia barakoa ili kujikinga hata ingawaje serikali bado haijarejesha masharti hayo.
So it's not that we are ignorant or we are not participating, but now coming with the information which is coming up, we are definitely going back to these precautions and measures of prevention.
Corona kweli ilikuweko na ilikuwa inatuumiza sana, lakini kwa sasa hivi tunaona tuko na sawa kidogo. Kwa hivyo, lakini bado watu hawajahadhari, wachukue mask. Unajua sasa wewe kujilinda si mbaya.
Now we are informed, eh? And most importantly, I'm vaccinated. Yeah. That's why I'm walking around without a mask. I'm vaccinated. Most people are vaccinated, the ones you see walking around without masks. So with the vaccination, the risks are reduced.
Kama Mkenya, mi na sanitize na make sure mimi binafsi niko msafi.
Kikundi kingine cha Wakenya wakiongozwa na wafanyabiashara wa bodaboda walitaja kuwa wao hufikiria kuhusu hali ngumu ya maisha iliyowachapa kila uchao na wala sio kuvalia barakoa.
Mambo ya corona ni kama hiyo, kama tulisahau nayo, lakini ile kitu inatuumiza sana ni uchumi wa maisha. Tukiangalia upande wa fuel, mafuta iko na bei kali, inapanda kila wakati, kila wakati, vitu zinapanda kila jioni, kila usiku, mpaka hata Wakenya tunashindwa tutafanya nini.
Corona ni kama ni scam. Yeah. Ukiangalia si hakuna story tunasikia so far. Hakuna mask watu wavai nini, hatuoni watu wanagojeka siku hizi. Yeah.
Na unasema ni scam, kwa nini umevaa mask?
For my own good.
Kwa hivyo sasa wale wanasema labda hawa watu wakubwa wanataka pesa ili watu wavae mask, mask auzike. Nasikia sasa watu wanatembea tu. Sasa ikifika wakati yako utakufa, huwezi pita ati mambo ya nini nini, mgonjwa yuko mingi.
Tahadhari kabla ya hatari. Ni vyema kukinga kuliko kuponya. Hiyo ni kauli mbiu ya serikali kuhusu korona. Senge Suzi, LookUp TV, Nairobi.